Think my story is written off. My story is still continuing. UDP, thank you. Thank you. Thank you, thank you. Unajua hata sikuweka live goal leo. Thank you. How my morning is kaput.
But sometimes you don't allow such people in your life.
No. You know, Charlotte, I don't see bad in people. That's my problem.
Yeah, I know.
I don't see bad in people, and I don't see that this person, there's something About me that is putting him off.
mission.
Or just the same way Big Daddy tricked me. I didn't know that that thing was going to turn the way it has ruined my life now. If I knew, that is, I don't see bad in people. I see good in people. And people take that advantage to drag me, to put me down with that opportunity I give them. Unaelewa?
Yeah, naelewa. Wewe ushikangi maneno kwa roho.
Yeah.
Wewe ilisa,
So the way that guy ranted up juu ya fridge, last time before I bought the fridge. So I thought he even came to apologize and we laugh about it and
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hawajaamini na nimekuja nikapita hata wengine. Eh? Wengine nimewapita, hawajaamini. Sema favor, guys, me I'm favored. Don't dare me. Niko tu na favor fulani and it is mine. And there is nothing you can do about it. Ashanti Scott. Ashanti Scott aliweka hiyo mnyama. Thank you. Ashanti Scott aliweka hiyo mnyama since yesterday. Dankeschön. Thank you. Dankeschön.
Mama, wo sind Kopfhörer?
Hmm?
Wo sind Kopfhörer?
It's mine. I kept it.
Wo?
Hmm?
Wo?
In the bedroom, in my Zimmer. You love the fridge. Hizo ndio vitu zinauma watu. Givey Givens. Good, danke. Ashanti Scott, thank you so much, baby girl. Thank you, thank you. Hebu pandeni akina Joy tupige story. Mi sitaki story mingi. Watu 900 hameni, nibaki na watu wangu 200. Joy, pandeni tupige story. Hatutaki guest Nyako. Nisiweke guest. Ndio nimemtoa zoo from jana. Yeah, you said it. Thank you so much, baby girl. Thank you. Thank you. Guys, wacha ni mute hiyo music. You know, I came across some video last night when I was swiping TikTok. A video of women discussing about my kinembe. And I'm like, so hii kinembe imeroga watu hii TikTok. Is that the only kinembe that has ever been put online? Because ile limelight hiyo kinembe inapewa is not normal. I found women yesterday saa 9 za usiku, watu wameweka kikao, wanaongelelea my private part, and I was like, what's wrong with people out here? I know people thought that that was the end of Nyako. I will never see the light of day. People thought hakuna mahali naenda, sibanduki. How about that?
Pelekeni hiyo kinembe kwa chief, ipelekwe kwa jela. Hakuna mahali naenda. I'm here to stay. Kinembe yenye hata family members wangu wako nayo kwa simu zao. Aunties, uncles, brothers, sisters. Sasa ile imebaki ni muipike muikule. Hainihusu. Hamkuona bradhangu akiitisha hiyo kinembe hapa online akisema ni refu, which means aliiona. And you think, guys, give me a break. Hiyo kinembe iliwekewa kikao na the plan was done and I didn't think ahead of time. That is the worst and the biggest mistake of my life that I will never write off. The thing is, mimi siko kwa jela. People who make the worst mistakes are in prison. Mimi siko kwa prison. The mistake I did is between me and God. It is up to God to forgive me for what I did. And I have to pray about it. So wewe kama binadamu mwenzangu, you want to crucify me with that bullshit every day. Go ahead. Go ahead. People are regrouping. Yes, they are. Yes, they are. Because they can smell my presence. And they can smell who Nyako is. I did not expect that in the morning, guys. Leo nina meet Charlotte, and Nina also is on her way to here, to my place here. Today was a beautiful day for me because you know what? It is the I have free day. Yani siendi kazini leo. Siendi job. I am free. Nilitaka tu kuchill. In fact, mi nilikuwa nasikiza YouTube kabla niingie TikTok, guys. Nilikuwa nasikia story ya huyu mama. Wacheni niwaonyeshe. Huyu mama hata sijamaliza kuiwatch. I was watching this story. I was watching this story. Kama nimekaa tu kwa sitting room yangu and then something told me, ah, ebu enda ukunywe chai na ufungue kamera, you just say hi to people. And this is what saying hi has landed me into. Mtu anaishi Kenya anajua mpaka siendi kazini. Anajua siendi job. So how does that become his problem? Aya, siendi kazini. How is it your problem? Are you feeding me? And you know, that is when you start to question how much do people get busy with other people's business? Yani, mtu anakwambia vile anakuonanga every day on TikTok platform. I'm not even aware of that guy when he comes live, how he comes live, hainihusu. The only thing I know is I saw him one time selling clothes online. That's it. Hizo zingine sijui. Why don't people just do mambo yao na wawachane na watu wengine? He even knows that I am broke.
Ati ukumbuke akipelekwa cell. Alipelekwangwa cell? I didn't hear about that. That means I don't even watch him. Alifungwa. By the way, huyu Chalisi alipigananga na demu mwingine hapa wa majuu akaanza kumtusi vile ananuka. Na ndio anaongea bullshit kuhusu watu wa majuu. Anyway guys, kila mtu afanye mambo yake. Kila mtu afanye mambo yake. Nyako is here to stay. Mimi sina deni ya mtu ya kuma. Chukueni hiyo kuma, muweke kitunguu na nyanya, mpike, mkule. Hainihusu. Nilisikia mwanamke mwingine akisema hiyo kuma inakaa kama nyama. Hiyo kuma inakaa kama nyama. Hey, hiyo kuma si ni ugly. Si ni ugly. Na saa hizo amezaa watoto taira. Hata heri mimi hiyo kuma yangu. Hiyo kuma yangu kule hainihusu. Thank you. Kuma inakaa kama nyama lakini imezaa watoto safi. Watu wako na kuma safi wamezaa mataira. Useless. Aki hizi inzi zinatoka wapi? Zina bore.
Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia
Yerusalemu.
Tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika kule Yerusalemu. Kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi. Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemu. Kitambo kidogo Yesu
Hizi inzi zinatoka wapi?
Alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi.
Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye
Mwokozi.
Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia
Yerusalemu.
Tutafika
Niwashe hata niko na candle ya kunini, kufukuza inzi hapa. This one is iko na dawa. Huyu nani amenigift? Judy P. Judy P, hi. How are you? Lakini sahii haziko. Zikiingia nita nini? Judy P. Thank you. Thank you.
Hawatachoka wala hawatazeeka, ni maisha matamu kule juu mbinguni. Wenzangu, hebu fanya hima tukutane kule nyumbani. Washindi wote wataingia katika jiji hilo, na wakipaa juu angani kama tai. Hawatachoka
AK, Dankeschön.
Ni maisha matamu kule juu mbinguni. Wenzangu, hebu fanya hima tukutane kule nyumbani.
Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye.
Guys, how come all of a sudden people are so bitter na Nyako? What did I do so differently that all of a sudden watu wako bitter? Zile gift zilikuwa zinafanya watu wanichukie, I don't get them anymore. Ninajituma. I don't come on TikTok all the time the way I used to. Mimi nilikuwanga naingia TikTok 5 o'clock in the morning every day. I stopped that. Ninaishi kwa budget kidogo but very peaceful. What makes people think that I am a threat to them still? I'm minding my business. I don't even tap tap the screen anymore. What makes people think that I'm still a threat on social media? They have stripped me naked. They have taken away my dignity. Ni nini imebaki? Why don't people just let me be? And I'm not competing with anybody. I'm competing with myself. Na kuna kuanguka na kuamka. Inshallah. Mungu ako na safari ya kila mtu. God knows my journey. Nobody else is entitled to talk about my journey. Even me myself, I cannot predict my journey, how it will turn out. Why don't people just let me be? I'm not competing with anybody, guys. I'm competing with myself. And by the way, I'm still proud of myself, no matter what. If you look at my path, mahali nimetoka, I used to be on the streets of Nairobi before I came here as an au pair. I picked myself, took myself to a German school, na nikapanda ndege. So, my today is still better than my yesterday. Watu huwa wanasema sijui nini nini. I'm still proud of myself. Me, I come from the streets. So, hakuna kitu mtasema huko nje yenye itani make ni feel less. I'm not looking for a man either to marry. Mimi sitafuti mtu ataleta ng'ombe kwetu. I already accepted my fate with my children. And by the way, I am proud of myself. The only achievement I have in life is to give my children a European passport. All my kids, they will live, work, and die in Europe because they have European status. Hiyo tu ndio achievement nimepatia watoi wangu. If you ask me about my achievement, kila mtu apambane na hali yake.
I'm not competing with any piece of shit on this platform. And my journey cannot be somebody else's journey. Kila mtu ako na journey yake. And by the way, if I look at it well, I think that I am very relevant. Yes, I think that I am still shining because where there is darkness, yani mahali hakuna light, nobody will bother. There is some light that comes with Nyako, and that is why people even come on my lives. I think I still, kuna vile bado niko kwa hii platform. I repeat, I'm not competing with anybody on this platform. Na TikTok sibanduki. Nikiwe kwa jela, nikuwe nimedeportiwa, niwe wapi, niwe bara kwetu, TikTok sibanduki. Kila mtu atafute tu space yake, how they will survive. Mnajua vizuri TikTok sahii hakuna pesa. There is no money. Kitu ilikuwa inaleta baraka mlifukuza. And by the way, I will continue with charity work. Yes, I'm thinking of delivering Pampers in orphanages in Kenya with my own money. How about that? It must not be a big portion of everything. But I feel like I'm still, kuna vile I have to serve the community. I'm thinking of delivering Pampers every month to orphanages in Kenya with my money. Mimi hiyo ndio baraka yangu. Wewe kama una compete na mimi, hey, my friend, compete with yourself. My light is different. And my light is shining so bright that you cannot fit in my light. Kila mtu atafute baraka yake. Wachaneni na mimi. I started helping people on TikTok platform because Mungu alinipatia more than I needed on my birthday. That is what triggered history ya kusaidia watu hawajiwezi. My birthday 2023, I made 6 million Kenya shillings. And that is why I decided to start charity with that money, because it was money that I didn't expect. People don't know my journey. People don't know how I started that foundation. And that is why what people focus in. Watu wageni, watu hawajui my journey. People just come and start talking bullshit. You are a beggar. You beg. Hey, people don't know my story. I made 6 million on my birthday, 2023. And that is what triggered me to start helping people. And I started helping people with my own money. It wasn't about mchango. Kenyans showered me with money on my birthday. TikTok gifts alone, I got 6 million. On my M-Pesa ya Kenya, I got 1.4 million Kenya shillings, pesa taslimu. And when I started helping people, guys, mnakumbuka tukienda School of the Deaf in Mombasa? That is where I started helping the needy. In Mombasa. I started helping the needy in the streets of Mombasa, not even Nairobi. Hamkumbuki? Unaona mtu amejoin TikTok jana, yeye anaona tu kuma. Mimi niliona kuma yako ndio ilinileta online.
They don't know how much work, how much good work I did before the devil saw it good to strip me of my dignity. Nobody remembers the good things I did. People only remember the kuma part of my story. That is what everybody is focused on on Kenyan platform. Nobody talks about the good things I did. Nobody talks about the chokoras I helped all over Nairobi. Nobody. And guys, you will not strip me of everything. God has my name somewhere. I am not disappearing today, tomorrow. I am going to flourish kwa macho zenu. You will cry because of my prosperity on this platform. Ndio tumeanza. I just moved into this apartment. It is now 8 weeks and it looks like I've been staying here forever. And people who thought that I'm gone have started causing me sleepless nights with bullshit. Me, I'm favored. Tembeni mpaka Timbuktu murudi. I am favored. Kuna grace fulani inakuja na jina ya Nyako. Ask the people I have touched their lives kwa ground, watakuambia niko na grace fulani, and when you detach from that grace utafikiri Nyako amekuroga. Munikome. Let me use our fridge the right way that God wants me to use it. Let me use our fridge. I think my story is written off. My story is still continuing. UDP, thank you. Thank you. Thank you, thank you. Unajua hata sikuweka live goal leo. Thank you so much, UDP. Thank you. Dankeschön. Thank you. Be blessed. Me, I am favored, guys. Musi, achaneni na mimi. Just let me be. Guys, mkiona the hate inaanza, mjue Mungu ameanza kupiga somersault. Yes, Mungu ameanza kupiga somersault. Mimi Mungu ashanionyesha I must go back to Mombasa to visit those deaf children again. Mungu ashanionyesha. So God is preparing and Satan is aware that God is preparing to send me out there again. Na shetani hapendi. Na ndio mtaona hizi maujinga zinaanza. God is preparing. Watch the space. Me, I believe in God. Huwezi cheza na mimi. Mshaiona TikToker anakuja anasimama kwa kamera anapata 200 lions. Na hajawahi peana hata money gun. Mmewahi ona? Na hajawahi kanyaga kwa mganga. Mganga ampatie nyota yenye inawaka. Mumewahi ona kama sio Mungu?
I have seen miracles on this platform. Msicheze na mimi. Don't play with my favor. Kila mtu apambane na hali yake. Wachaneni na mimi. Mimi sio ligi ya mtu hapa. Niko ligi yangu, kivyangu. Ati nilikujua juu ya kuma. Chukua hiyo kuma ukakule na watoto wako guok. By the way, guys, if you want to know that irregardless of kuma yangu kukua online, I can still promote somebody's business, yeah? Ule mama nilimtangazia Airbnbs ako na shuhuda, and she cannot believe that the Airbnbs are sold out with my name. Hana place tena. Yes. So, mkijaribu kudidimiza taa ya Nyako, taa yangu bado inawaka. The Airbnbs are sold out until further notice. Sawa, hiyo nyota mlikuwa mnataka kuzima bado inawaka. Just to let you know. Ay, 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 ay. Kurabu hairabiki. Mungu ndiye ako na say katika maisha yangu. Hizo gift nilikuwa napata ilikuwa inauma wa Kenya. Karibu mnizike, hakuna mali naenda. Kwa kusikiza maneno mwanadamu, mwanadamu, uwivu hauna gasara fulani. By the way, wacheni niwaringie. UDP, I love you back. Thank you for loving me. By the way, there are people who still love me. Sawa? Kuna watu bado wananipenda kwa dhati. When my girlfriend Nina, aha, Nachricht. Charlotte ametuma Sprachnachricht. When Nina was in Kenya, alinipigia simu, "Unataka nikuletee nini?" Nikamwambia, "Nataka kuku, nataka mahindi baridi ya kupika githeri, na nataka maragwe ya yellow." Akaniambia, "Kuku, aki kuku siwezi beba, lakini mahindi nitakuletea." Imagine, Nina aliniletea mahindi, na Nina ananiletea mahindi hapa kwangu leo. Na ndio mjue, I have people who will die for me because they see the goodness in me. Wewe saa hizo unaona kuma. And by the way, Nina is not just a passerby. Ni mwanaume, ni mwanamke anajielewa. So I don't care about useless people wanaona tu kuma ya Nyako. There are people who see more of Nyako than just kuma. Takataka za mtaa. Mtu wa Kayole. Nijikute. Na analeta hizo vitu zangu na ndege. Haleti na Probox. Ay, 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 ay.
Guys, matendo yenu, the things you say and the things you do can ruin your children, your generation. Kuweni makini what unasema, what you do. You can curse yourself kama hamjuangi. Ulimi ni kitu ndogo sana. And talking carelessly can lead you into something you cannot imagine. Especially you young people that have a long way to go. Kitu inaweza kukufanya hapo mbele ushindwe ulikosea nani, kumbe ni hiyo ulimi yako ndogo. Be very careful what you say and how you say it out here and to who you say it to. Kuna watu grace zao huwezi cheza nazo. You cannot play with Nyako's grace. It will haunt you. Be very careful. Ulizeni Big Chietha what he is going through tangu aweke hiyo kuma online plus his family. Ulizeni Big Chietha ni nini ana go through since he did the unthinkable. Haezi tu sema. And look at the women who put that shit online. Ni nani hajalia hapa online? All those women. Nani hajashed hapa tears? And if they have not shown it publicly, they are doing it privately. Imagine mimi sikukoseanga hao watu. I did nothing. I did nothing to deserve that. Na ninawaambia, karma is a bitch waiting to strike. Na ita strike pole. Si tuko hapa? Pole pole. Mpaka wale walinichekelea sina makao. Karma is already visiting them. Mdogo mdogo. Don't play with my grace nyi watu. Kuna vile mimi niko. Kuna vile mimi niko blessed. Achaneni na mimi. If I don't interfere with you, wachana na mimi. Just let me be. Hizi inzi zinatoka wapi? Niwachekeshe watu 700. Aki kitu haicharge. My iPad is not charging. Niwachekeshe. Kwa Nyako kulikuwa na chakula. Guys, mimi siteseki. Ndio, nimepungukiwa ndio, but siwezi kudanganya ninateseka. That will be so wrong. Hata Mungu atafurahia. Eh? Hii kitu haicharge. Why is it not charging? Ndio unachukuanga iPad unagonga kwa ukuta inapasuka huko. Now what are this? Sahii ina charge. Kumbe huyu Judy P huongea. Mi Judy P hajai niongelesha. Judy P, hebu niongeleshe leo hapo kwa comment section. Just type something nice because you are such a nice person. Naona unaongea hapo na maua. Mi tangu niongeleshe ule nani, ule, kuna gifter wangu hapa, alini giftingi sana. Ai, mpaka nilikujanga kumpandisha hapa. Hiyo day aliongea na mimi, ndio hiyo nyota iliisha. Ashley. Ashley Sinoi, she was a very good gifter. Na hiyo siku nilimpandisha kwa guest yangu, ndio alichukuliwa. Nijikute naweka gifter kwa guest yangu. Nijikute. Yaani hivyo ndivyo aliendaga to date.
Sijawahi msikia tena. She was a very good gifter. She was, yani, she loved me genuinely. And that's the same way. Hapa UDP siwezi kukuweka kwa guest yangu. Hata sauti yako sitaki kusikia. Hata sitaki kujua wewe ni nani. Tuishi tu hivyo. Me, I lost gifters because people lied to me they love me. They didn't love me. They loved what I was getting and they wanted the same. Before I realized, everyone was gone. Na saa zingine unashtuka, unaingia kwa live ya huyo mtu, unaona gifter wako, you are like, what? So that is how I lost people. But Mungu ni nani? God will renew me. God will restore me. I believe 100%. The way I serve God with the whole of my heart to date, and I believe He is alive and kicking and wants only good for me, is the same way He is going to restore me. Mungu anaenda kunirestore mbele ya kila mtu hapa. Sahii ninaongea Gujarati mnacheka. God will restore me. Hamtaamini. Because you know what? Mimi niko na pure heart, niko na pure intentions. I don't go to bed thinking of harming anybody. I don't go to bed thinking of disgracing anybody. I only want good for everybody. That is Nyako. That is me. And I don't think bad about people. I don't. My heart is pure. I'm not a perfect person. But hiyo space ya kunini, kukejeli mtu ama kitu ya mtu sinaga, imagine. Hata nione tu mtu ako na nini nitamani. That's not me. I have my own way of just appreciating myself and appreciating my situation. That is me. Mimi sina tamaa. Hizi ni vitu za dunia. They come and go. These things are not permanent. They are just meant to make our life comfortable. And we are not here forever. So why should I love vitu za dunia kushinda hata maisha yangu? There are people who love material things even more than their own lives. Guys, move closer to God. Kwa sababu yeye ndio mwenye maisha yetu, yeye ndio mwenye hizi vitu za material, yeye ndio mwanzo yetu na mwisho yetu. Yeye ndio anapanga maisha yetu. Sisi tunapanga kama binadamu, lakini yeye anapanga kama yeye. So, first rule of life, love God, your God, more than anything in this world. Very important. A, E, U, U, Dankeschön. That is my motto. I love God more than my own life because He is my Alpha and Omega. He is my beginning and my end. And above God, there is nobody else. So, binadamu ni nani anipatie sleepless night? Ati mtu amesema kuma. So I will sit somewhere pitying myself, thinking about, alisema kuma, nijikute. I am above that bullshit. You can't bring me down with that bullshit. I'm above that. Ningekuwa naishi Kenya ndio mngeni intimidate na mambo ya kuma. In Germany, my neighbor does not even know my name. They don't even know that I am on TikTok. So I am safe where I am. You can talk, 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 na usiku mlale. Hainihusu. And guys, do not let anybody take your confidence away from you. Do not let anybody make you pity yourself, because they don't own you. Don't let anybody take your self-esteem away from you. Do not feel pity for yourself because mtu amesema. Eh? Give your life to God and give him the glory, and anything that is being brought at your doorstep, give it to God. Tell God, you are above this. Take this load away from me. I cannot carry it, and move on. Usiangalie kando, usiangalie nyuma. You are above any dog barking bullshit at your life. You are above that dog. Don't let a toothless dog make you feel less of yourself. You are above that bullshit dog. Huyo ni dog anakula makombo, vitu zimeanguka kwa meza za watu. You are above that piece of shit. So don't let anybody try to make you feel less by talking bullshit about yourself. That is how women lose their self-esteem. Do some useless bullshit talked about you in a way that is not appropriate. There are people who do the unthinkable because they cannot take that shame with them. You can walk above that bullshit and be who you are. Msilete, msifanye wajinga wa take over your lives. Mtu achukue self-esteem yako. Rubbish. Nipate mtu wa Kayole anatembea kwa vumbi, anakula mutura za shilingi, anikoseshe usingizi. Mi Atieno, nijikute. Mtu hii t-shirt peke yake inamlipia rent. Nijikute. Mtu analipa rent na bili yangu ya wifi. I pay 10,000 shillings for my wifi. Anakuja kubweka. Me, I'm a career woman. I went to school. I have certificates. Unafikiri mimi ni mtu wa kuosha choo Europe? Ati ananiuliza ati you stay on at all the time online. Do you pay my wifi? You question me about my presence online. Mi nilienda shule, niko na certificate. Guoka guoka. Niseme one term. One term hainihusu. In fact, hakuna mahali Ruto anaenda. I'm forgetting. Nataka Ruto afanye term yake ya mwisho na make sure Kenya imebaki skeleton. I want Ruto afanye his last 5 years na make sure Gen Z hata hawezi afford innerwear. Next year I will campaign for Ruto. Hata innerwear Gen Z asi afford. Mpige hapa nduru mkufe. Ruto is coming back. Now, and you will not do nothing about it. Mutadu. Let me play my music. Since I voted for Raila 2007, I was in Kenya. I voted for Raila and Raila won very early in the morning. Si Kibaki alipishwa chini ya mti in some corner of the darkness, na Kalonzo akachukua vice president. Anything is possible in Kenya. Tulieni, tulieni, wacheni tupigane hapa kwa social media kwa mambo zingine, lakini mambo ya politics wachaneni nayo. Politics is still above Gen Zs. Bado hamjafika. Kama sisi ndio tulishindwa, nyinyi ndio mtaweza? Come on, Omera.
Were there. Tulikuwa huko mahali mnataka kuenda. We were there. Talingalinga. Somebody has written there, times have changed. Oh yes, times have changed. The only thing that has changed is that the youth have become more indisciplined in today life. But they do not have the capacity to do anything to the government. You have become louder, arrogant, useless, indisciplined. That is what has changed. Nothing has changed much. And you think being loud and arrogant can earn you a place in this world? You think being loud and arrogant and disrespectful will earn you something? Give us a break, bana. Hata hapa Europe, there are rules and laws. If you do not follow them, you will not reach where you want to go. Come on. Eh?
Ha? Nyinyi mnakataa serikali, mtakula njaa.
Ehe.
Ehe.
Hapo sasa.
Yes. Utakula njaa. Utaki kubali ya hii serikali, utakula njaa. Yes. Ehe, mimi niko State House, nataka kukula nyama, we unang'ang'ana na mafupa because umekataa kukua the side ya president. Yeah.
Nimeletewa hapa samaki.
Najua mzee alipatia tip ya kupaka.
Yeah, kwa nini freezer?
Hizi So vinafika kama ziko tu hivyo.
Yeah, that's schön.
Eh?
Samaki.
Samaki zimetoka lake.
Samaki bado iko frozen. Wow.
Unaweka tu kwa freezer. Unatoa moja moja ukipika pika mbili mbili. Yes.
Kwa heshima. Umeona hiyo live nilikuwa huyo kijana?
Of course.
Ati he knew me juu ya kuma. Yeah.
Like seriously?
Na alijileta kwa live yangu. Na ananiambia ati you are jobless. I see you online all the time. I'm like, okay.
No, Kenyan mentality. They think in here we work like people work the way they work in Kenya. Here we work with hours. You can choose to work even 2 seconds and you go back home and you chew your chewing gum or your ice cream. Okay? Yeah, this is Europe, but not just Europe, Germany. Uh-huh. And not just Germany. Hey, did you anyway, wacha niweke pause. Lens hapo. Usilete hapa kichwa ya ile estate yake inaitwa aje?
Kayole.
Usilete kichwa ya Kayole hapa. You want now to everybody to be like Kayoleans. How do you say Kayoleans? Huh? Yes, I'm celebrity. We are in Germany. We can work 2 hours and we earn that money. Mtu amefanya kazi the whole month in Kenya.
Exactly, by the way.
Of course.
Yeah. Even a week's salary.
A week's salary.
Kenyans Yeah.
One month salary.
That's true.
Lens. Before you poke your nose, think first. Kama before ukuja hapa kama Akamba. I thought Akamba basi ilifilisika. Bado ninaona Akamba basi zingine bado zinatoka toka hapa. Wewe.
Enda uvae t-shirt, Charlotte.
Go to my bedroom and change into a t-shirt. Enda kwa bedroom yangu huko. Sasa imebaki Nina. Nina pia anakuja. Nina pia amenipikia nyoyo, ananiletea. Amenitumia hapa picha. Nina amepika nyoyo. Nina also is on her way. Akanitumia picha. Nina pia anakuja na githeri. Sema kupendwa. Yeyote. Saa hizo nyinyi mnanijaji na kuma. Me am ahead of time. Bakini hapo kama bado mmeshikilia kuma. Muzame na hiyo kuma. Hainihusu. Chini hata juu. Ko milele. Jina lako. Sifu. Nyako, enjoy chilling with the girls. Thank you, Judy P. I need my peace. Nothing, nothing much, nothing else, less. Mniache. With all my upungufu, mniache. So long as I'm not bothering anybody on their phone, nipatie shilingi 10. Oh. Just leave me. Just leave me alone. Ni zako milele. Sifu jina lako Baba. Sifu. Shikwako. Lakini guys, siwezi, ikikuja nidhamu, nidhamu, when it comes to respect, siwezi tetea Gen Z. I can't. Even in the Bible, you have to respect your elders. And that is a big deficit in Kenya as a country at the moment. Hata katika Biblia imesemekana watoto lazima waheshimu wazazi, irregardless of how your parent is or his failures or his whatnot. You must respect the elderly. And that is a big deficit currently in Kenya. And that is going to be Gen Z's downfall. Hapo kwa nidhamu, you have the right to have your right, yes. But where is the respect? Heshima iko wapi? Kama mtu anatoa kiatu yake, anapiga president hivi, and you get praised for that, and you think that is cool, and you think you can reach somewhere with that, I'm sorry to tell you, you are ending nowhere with that kind of behavior. And that is the truth. Hata hapa Ujerumani, you can't behave like that. You can't. Na ufike mahali unaenda, hauwezi. So, guys, if you do not change your behavior, you are doomed for the rest of your lives. Msipo change, you deserve to get better, but you cannot get better by force. There is a certain way that you must behave to get what you want. Hainihusu. Wacha nisikize music. Kwanza mimi ni mzee, mimi nimezeeka. Mimi niko na nini ya kuambia mtu? Hakuna.
Slim, koma. Beste yako ameenda kuvaa nguo gani? Nimemwambia avae normal clothes za nyumbani. Ndio akuja ongee na nyinyi kidogo, alafu nizime kamera. Nizime kamera, I mind my business. How my morning is kaput.
But sometimes you don't allow such people in your life.
No. You know, Charlotte, I don't see bad in people. That's my problem.
Yeah, I know.
I don't see bad in people, and I don't see that this person, there's something about me that is putting him off.
Ako na mission
Or just the same way Big Daddy tricked me. I didn't know that that thing was going to turn the way it has ruined my life now. If I knew, that is, I don't see bad in people. I see good in people. And people take that advantage to drag me, to put me down with that opportunity I give them. Unaelewa?
Yeah, naelewa. Wewe ushikangi maneno kwa roho.
Yeah.
Wewe ilisaa.
So the way that guy ranted up juu ya fridge, last time before I bought the fridge. So I thought he even came to apologize and we laugh about it and it's good. Sikuwa najua anakuja kuongeza chumvi kwa kidonda.
Kwa kidonda.
So that is why I was shocked and I was like, okay. So I'm just shocked. Huh?
I can feel you, Nyako.
People take advantage of me always. And it is sad. It is sad that I don't see wickedness. I see good in everybody.
And that is why God will always bless you. Yeah. You are favored because of your good heart.
Yeah. And people take advantage of that always.
Because we are in the wicked world. People are so evil. People are wicked. People are... I think even God is even tired of his children.
Yeah, God is tired of us.
God is tired of us because what the world is showing these days, it is just like we don't care.
Amechoka.
Even animals are behaving
better than us. That's true.
Yeah. You can tell a dog, please don't do that. And Yeah, it will stop, and that dog will just keep quiet and will wait whatever you want to tell the dog to do.
And it will stop.
But a human being will be like, what? Why? Eh? So, and that is human being. And we learn every day. We learn every day. So, wewe uko na roho mzuri, mtu atapanda. Pima tu. Ukiona sio vile ulikuwa unafikiria, Shakahola.
But why do you come to disgrace somebody?
Because people are made differently. People have different, you know, the way I am is not the way you are. The way I think is not the way you think. Sometimes where you think good for me, but me, I don't think what you are thinking. People are different. Watu wako na roho tofauti. And some people, they just behave, some people are just arrogant. They are not even bad people, but they are arrogant, you know. When you are arrogant, does not mean you are a bad person, but you are just arrogant. You don't know what to say, when and where and
how.
How. You are just opening your mouth. We have such people. And sometimes you just ask God to give us this strength to handle such cases. Because we are in this world. You are a famous person. You are You are a public figure. And you know, there are so many things you cannot avoid. You can only ask God to protect you, to give you strength to walk through these things. Because you cannot avoid people not discussing you. They have to discuss you. If they are discussing Trump, people will discuss you. People will talk bad about you. And some people will talk good about you. And I like the way you are. You don't take it with you. I know you are hurt, but don't take it throughout the day. Let it not ruin the entire day.
Yeah.
Yeah. So, but I don't know what's wrong with us. We Luos. Let me say Luos. I think Luos, we have problems when it comes to jealousy.
You know, the guy is telling me, I am a beggar more than him. And I'm like, do you know what I've achieved on this platform? You cannot dare compare yourself with me. If I'm a beggar, to what extent did I beg and what did I use with that money I begged? You know, yani, he appeared like we are competing somehow with each other. And I'm like, Yeah.
You are a beggar like me. You are a beggar than me.
Yeah.
Okay, he's also begging. And anyway, Nyako, kuna vitu zingine ni tu ni kuchokoza tu mtu. The guy was just triggering you so that you can talk and they get some words from you. Always chunga. Wanajua vile wanakutrigger, then you get angered, then you start, because you will tell him what he wants to hear. Hiyo kitu alikuja kutafuta, ataipata. Na saa hiyo unampatia hiyo dose, oh, Nyako this, Nyako this. Anyway, I'm sorry. I'm very sorry. But unajua pia, TikTok pia ikinyamaza, watu wanatafutanga kitu ya kuanalyze. Sahii wana analyze hii, whatever happened. And that is TikTok, Kenyan TikTok for us. I love the way you are strong and you know how to go about this hii street. Mtu kama Collo, hiyo hata imeenda hivyo. Wachana na yeye because for one, he is not your class. Two, he is not your age mate. Three, that mile you have made will take him some years because for his child to be the age of Robin, it will take him some years. And yes, and some work and what, you know, to kuman and whatever. So there is a very big gap between you and him. Very big one.
Yeah.
A very big one. And he's also a parent. But for him to reach where you have reached, it will take him some years. So, hakuna mahali mnafikana wapi?
Hakuna.
Hamna.
Hamna.
Hakuna? No, there is nowhere. There is nowhere. Yeye hata kama amepanda ndege, amepanda ndege akienda wapi? Akienda Kibera.
Anaenda Uganda.
Akienda Kisumu. Eh? Akienda kunini, huko Kisumu. Yeah, he will never reach her.
No, he might even not reach my age.
He might even not even reach her. That is why there's a very big gap. And such people, you know, mimi hapa, hii TikTok, mwenye amenishinda na mwenye nimemshinda, siwezi. If I know mimi I'm doing better than you, I will never even talk about you. If I know you are doing better than me also, I will never.
Charlotte, nikupikie chai?
Ah, ah.
Uje.
I'm okay. I'm okay. Tutakula tu baadaye.
Okay. So I put off this camera.
Put off this camera, we go our ways, we do our things. Mnasema nini hapo? Yes. Huyu Soso amefika State House. Nendeni muanalyze. Patia mgeni chai and enjoy yourself. Who tells you mgeni anakunywa chai? Ni saa ngapi wewe unaniambia nikunywe chai? Aha. Habari Shosho. Yes, mzuri sana.
I have three what? Grandchildren. Not even three, five grandchildren. Usinione tu hapa. In fact, respect my age. Yes, I love her. Enjoy beautiful. Yes, we are going to enjoy. In fact, Charlotte, usiimbe nini?
Kwa nguvu. Judy pia amesema thank you for visiting Nyako.
Ah, thank you. Judy P is a very good person.
Yeah.
Thank you, Judy P. Thank you so much. Give Nyako more hugs, please. Yes.
Daisy, hi.
I love you, Charlotte. Thank you so much. Yes. Wakitap negative Shakahola. Hapo sasa lane. Nyako enjoy. Yeah. Yeah, this is my darling. Till death do us part. Hata uende wapi, hata ukuje kwa inbox yangu, hata ufike.
Remember, we went to Dubai.
Yeah. Yes, na mkatucharasa tukiwa Dubai.
Tukapanda Business class.
Class. Usisahau. Nyinyi mko na shida ya kusahau.
Hiyo ndio achievement yetu.
Hiyo tuliachieve, ehe, business class. Na mnajua ile hoteli tulilala.
Lala.
Aha. Yes. You are good at forgetting. Don't forget.
They forget easily by the way.
Very easily. Yes.
Na hizi kuma yangu imewashinda kuforget how. They forget everything apart from hiyo part.
Hiyo hawawezi forget. You know why? Kwa sababu vile nimesema tu, the world is too evil. Mtu anaweka kuma kwa simu.
Mpaka wanawake, mpaka wanawake.
Anafanyia nini? Anafanyia nini? Ameweka tu hapo, saa zingine anaangalia kuma yako.
Vile ni sura mbaya.
Wonders will never end. Nataka kuona Nina. Tunamwendea. Wewe, wewe, wewe uko na hiyo kuma wewe. Bibi yako hana kuma.
Na alikuwa anasema mambo ya kuma na bibi yake yako hapo, imagine.
Yes, na ajui.
Ati mimi nilikujua juu ya kuma yako. And the wife was behind him. I'm like,
Na kitu ajui, mtu ameweka kuma ya bibi yake pia. Itakuja. Una habari ya kuna mwanamume mwingine ako na picha ya kuma ya bibi yako, hata itakuja hapa karibuni. You know, such things we should not even celebrate. Hata mimi sijui kama mtu ako na kuma yangu siku moja itakuja.
Someone can do something like that even to your own child.
Even to your own child. So even if you are a lady na umeweka kuma hapo, we una kuma, ujiwekee kioo hivi uone hiyo kuma, bado unaenda kuangalia ya mke mwenzako. Like, seriously? Ladies, let us just, sometimes we feel for our wanawake wenzetu. Sawa sawa. Sasa we umeweka kuma hapo, unaangalianga tu. Yani, in fact, you are favored. Mpaka watu wamesave kuma yako wanashinda wakiangalia. Eh? You know, hiyo ni favor. Hey.
Ati unaambiwa uzime location. Huku majuu huwezi pata mtu na location. It's impossible. Germans are not careless like in Kenya, guys.
Yeah, even like US. Hapo huwezi.
You can't do that.
Ati unatafuta mtu.
Hapa kuna kitu inaitwa Datenschutz.
Ati mko wapi mimi nikuje? Tuko mbinguni. Precious, yes. Salamu Charlotte. Yes. Ah, Moon Goddess, hi. Tuko Jupiter.
Mam Brighton.
Tuko Jupiter, kuja. Tuko Jupiter. Kuja, kuja. Good morning. Ah, Frau Swiss, how are you? Wow, Charlotte. Yes, I'm here. Mimi niko State House. Bado narudia. Mimi niko State House, nakula nyama. Kama we hutaki kuungana na serikali, utakula shida na utashinda tu ukiblame watu.
Kwanza hiyo serikali hawataki ndio inarudi.
Hakuna cha one term. Nimesema.
Hiyo serikali hamtaki ndio inarudi. You better humble yourselves, guys.
Kama unasoma ile kitabu ya inaitwa Machiavelli.
Reina, thank you.
Machiavelli, Paolo Machiavelli. Anasema hivi, enda, wale wamefanya political science. Ehe.
To read kwa politics pia tunajua. Hakuna, if you want to remain in power, kuwa tu saa zingine wewe mtu mbaya, unafanya tu vitu mbaya mbaya. And that is what is happening.
If they are talking about Ruto, hebu angalie Trump. Ile for term yake alifanya nini ikabaki na bado amerudi.
Yeah. And that is politics.
That is politics, guys.
Wenye wamesoma, kama unapenda kusoma vitabu, enda usome hiyo nini, Paolo Machiavelli. Paolo Machiavelli under Prince. Usome tu hiyo nini ya Prince, eh? Utasikia when it comes to politics, ndio utajua huyu mtu atarudi. Yes. Yeah. Saa zingine someni, msikae tu hapo, ati one term is here. It is not real unless you do politics.
Ruto anarudi, guys, and that's a fact.
Yes. Just watch. Kuna vile tu atafanya hivi, alafu rrr, alafu hata wale wanabweka bweka watasema, ah.
Money is power, and he has the money.
And sisi pia we are good at forgetting. Atafanya tu vitu zingine mzuri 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 hapo hapo tu hivi hivi.
Ruto anarudi, mark it. Leo ni siku gani? When is today? Tarehe 7 June. Mark it on the wall.
Yeah.
Money is power, my friend. We unaongea hapo na hauna chochote.
Ati arudi. Anarudi. Anarudi unless, hebu uliza tu hawa watu wamesomea politics. Anarudi and that is the pattern.
He's coming back.
Yes.
Whether they like it or not.
Hiyo Afrika mgani wamewahi fanya one term?
One term.
Ebu, which country in Africa president amewahi fanya one term?
Tuambieni ni country gani?
Kama iko, andika hapo. Yes, which country? Usiniambie hawa wa Europe, sijui America, sijui what. Niambie tu which country.
Hey, Moon Goddess. Thank you.
Thank you, Moon Goddess. Eh? Si hakuna.
Ati Magufuli died.
Magufuli si alikufa? He died.
Aliuliwa na wa Tanzania.
Sasa nendeni mkaue huyu wenu pia. Ndio mseme hiyo. Usituambie maneno ya kifo. Sema tu which country.
Ruto is coming back.
In Africa.
Yes.
Es geht nicht so.
Hebu ongea nao, mimi nikavae. Nivae nguo. Imagine tangu niamke.
In Africa. Huh? Wacheni politics. Politics is our business. How do we watch our politics? Na hiyo politics ndio ina ruin ama inatengeneza nchi. Like seriously. Ati what? Hakuna cha one term. Ruto tano tena. Wakenya ndio walichagua huyu mzee. Mkimchagua, hata hajafanya hata kazi. Si mpatie time. Mpatie time. Alafu let me tell you, there is no way you can tell me at one term na the president doesn't work alone. If you are a governor, we enda uponyoke na pick up upeleke kwa kaunti yako. Wacha kukaa hapo unaimbaimba ati hutaki president. Enda pale umwambie sisi tunataka hivi hivi, uponyoke na pick up uende nayo. Take something to your county. Tuache malalamiko. Yes. Huh? Yes. So guys, it is that, and I'm very happy to be here today. We are just kidding. This is social media. When you take everything serious here, that one will be up to you. Sawa sawa. This is social media. When you take anything, what we discuss here, ukaweka hapa, it will be up to you. We are here to socialize, okay? Yes, me, I'm happy to be here. Thank you so much, guys. Eh? Me, I'm in State House. Nataka kukula nyama. Nyama. Mimi nimekubali. Eh? Mimi sijapaka foundation. Sijapaka foundation.
Mimi nimekuja kukula nyama nyama State House. I'm in White House. Eh? Hii maneno ya kutap tap screen ilikuwa imenichokesha. Hebu tapuru, tapuru. Mimi saa hii ndio nasema hapa, tapuru. Nilinunua nini? Nilinunua face scrub ya inaitwaje? Nimesahau. But tapuru, tapuru, tapuru. I have to glow because I'm in State House. Yes, I'm in State House. And I am just next to the president. And there is nothing you can do about it.
Oh my goodness. Ungejua vile unaudhi watu hapo, haungeongea hivyo. You know, there are people who just hate me with a passion.
Yes, whether they hate, whether they like, and it's really, see I'm here. Ama ni Photoshop. Ni Photoshop. Si Photoshop. Yes, I'm here. It is real. Here is my queen. Yes. I'm here. And mimi sibanduki. Mimi ni yule mama hata mkigonga wapi, mtagonga mpaka upige kona mpaka urudi. Yes. Mimi niko State House. Nataka tu kutoka kidogo. Napiga maraundi maraundi. Alafu tufanye fanye 1 2 3. Yes. As Charlotte talk to fridge. Na wewe nani ataongea na wewe nikienda kuongea na fridge?
Yeye ana concentrate kwa fridge ama ana concentrate?
Sasa unioni wewe unaona tu fridge, and that is the human being for us. Wonders will never end. Yani instead of talking to a human being like you,
She's being bothered by the fridge.
Like seriously?
Hiyo fridge ndio inamuuma. Very funny.
Sorry, I don't know the language of the fridge, so I'm sorry. Are you not forgetting? Mimi nimekuja State House. I don't live in State House. Oh. I beg. Takasa nyumba yetu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.